Mwana ukuu wa Mwafrika bado na nimejaribu kurudi tena kuangalia hili tukio la moto unaoiunguza Los Angeles. Hii ni kwa sababu nilipokuwa nimetoa ile makala ya kwanza kuhusiana na Marekani kuwa wamechoma jiji lao wenyewe, nimeona watu wengi sana pale wamekuja, wengine wanatukana, wengine wanasema hamna, unajidai wewe ni mchambuzi lakini wewe hamna kitu, mwongo mkubwa wewe, unadanganya watu, huyu ni Mungu mwenyewe amefanya. Nikasema okay, kwa sababu mawazo ya mtu huwa hayapingwi. Mtu anapotoa mawazo yake huwa hayapingwi, mtu anapo comment huwa hawezi kupingwa. Lakini kuna watu wengi wamejaribu kuongea pia kuwa unajua Marekani wametumia gharama kubwa kuifanya Gaza vile ilivyo, lakini walitumia pia gharama kubwa kuifanya Libya vile ilivyo, walitumia gharama kubwa kuifanya Iraki vile ilivyo na Syria pia. Lakini kule yeye Mungu amewaonyesha, yani with zero cost moto umeunguza. Sasa bado mimi ninarudi hapa hapa. Tukumbuke nchi ya Marekani ni nchi ya watu wasanii. Nchi ya Marekani ni wazee wa kupanga matukio, na tukio the way wanavyolipanga linapangwa na linaonekana kabisa ni natural disaster, lakini kiukweli ni wao ndio wamefanya. Kwa sababu ndugu zanguni, mkisema ni Mungu anawalipa wa Marekani kwa kuchoma mji wa Los Angeles, kwanza, jambo la kwanza, kumbuke kuna usemi mmoja wa Kiswahili unaosema pesa makaratasi, hasara roho pesa makaratasi. Yes, ndivyo unavyoongea hivyo, hasara roho pesa makaratasi. Sasa ukiangalia watu waliokufa kama nilivyokuambia hawazidi 20 ndani ya Marekani. Tungetaka kama Mungu kweli ameamua kuwalipa wa Marekani, tungesikia watu hata 10,000 wamekufa, ndio tungejua kweli Mungu kawalipa. Alafu hii Los Angeles nyinyi mnayoiongelea, ukumbuke nyumba za Los Angeles, nyumba zile ni nyumba za mbao, sio nyumba za matofali. Kwa kama ni nyumba ya mbao, manake ukipiga moto, yani hiyo nyumba itawaka jumla na itawaka ghafla, yani itateketea yote, ndio maana yake. Sasa leo hii watu wasema hapana, ni Mungu, ni uweza wa Mungu. Hatukatai kuwa Mungu hana uwezo. No, Mungu anao uwezo mkubwa sana. Na wengine wamejaribu kuongea kwa sababu kuna tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa, na kuna dada mmoja ambaye yeye alikuwa ni kama MC akasema Mungu amepata kura 0. Na watu wakasema ni kwa sababu amemkashifu Mungu. Lakini ukumbuke hizo zote ni programming. Ukumbuke ni watu ambao wametengeneza hili tukio ili litakapokuja kutokea watu waweze kusema hivyo. Yaani mimi ningeamini kuwa kweli Mungu ameingilia kati kwenye hili swala, ningesikia Wamarekani wamekufa kama walivyoua watu kule Gaza. Ningesikia Wamarekani wamekufa kama walivyoua watu Libya, huko Syria, huko Iraki. Hapo ndio tungejua kweli Mungu ameingilia. Sasa watu hawazidi hata 20. Alafu watu wenyewe ambao hawazidi 20 ni watu ambao walikuwa ni watu wenye ulemavu kama nilivyokuambia, ni watu ambao walikuwa hawajiwezi, hawazidi watu 20. Haya, mbona kulifanyika evacuation? Mbona waliwaondoa watu mapema kabla ya hapo? Ukiachilia mbali hilo, msanii gani aliwahi kuimba kuwa Los Angeles is burning? Yaani, ni matukio ambayo wanayatengeneza na wanajua kwa nini wanayatengeneza. Nataka nikuongezee leo ushahidi mwingine wa mambo kadha wa kadha. Marekani sasa hivi, ukumbuke tumetoka kwenye ule ulimwengu wa unipolar system, tumeingia kwenye ulimwengu wa multipolar system. Ulimwengu ambao mataifa mengi yenye nguvu yapo mengi. Sasa ukiangalia Marekani ndo alikuwa on peak. Na sasa hivi mataifa yako, mfano kuna China, mfano kuna Urusi, mfano kuna Korea, umeona kuna Irani, haya yote, kuna Venezuela, haya yote ni mataifa yenye nguvu. Ndio maana tumetoka kwenye ulimwengu wa unipolar system na kuingia kwenye ulimwengu wa multipolar system, ambao ulimwengu huu wa multipolar system mataifa mengi ni super power, sio Marekani peke yake. Sasa Marekani mmeona amekuwa akitengeneza matukio, na matukio mojawapo au tukio mojawapo ambalo amekuwa akilitengeneza ni lile la Donald Trump kupigwa risasi alafu mara mbili zote. Yaani lile ni tukio la kutengeneza ili kufanya sasa dunia iweze kuelewa, kwa sababu ukumbuke umaarufu wa Marekani umeondoka hasa hasa kwenye hivi vita vya Urusi na Ukraine.
Urusi imekuwa taifa lenye sifa nyingi kwa sababu ikabidi sasa watu waanze kufuatilia Mrusi ni nani. Kwa sababu mwanzo watu walikuwa hawamjui Mrusi, lakini ikabidi watu waanze kufuatilia sasa kuanzia hapa, je, huyu Mrusi anayemtesa anayempeleka Marekani hivi, huyu Mrusi ni nani? Kwa hiyo ikasababisha sasa umaarufu wa Marekani kuweza kupungua na kuweza kushuka. Na watu walipofuatilia wakajua kumbe Ukraine anasapotiwa msaada wa kijeshi pamoja na fedha kwa kupewa silaha na Marekani, lakini bado hafurukuti. Mwisho wa siku watu walipofuatilia wakajua, kumbe ni Marekani ndio anayepigana na Urusi, na Marekani huyu kupigana na Urusi bado Mrusi ameweza kumshinda Marekani. Ndio pale sasa unaona ikabidi waanze kutengeneza nini? Kutengeneza matukio. Na huu ulimwengu sasa wa multipolar system, kwa sababu Urusi ana nguvu, China ana nguvu, ndio maana mkamsikia juzi Donald Trump anasema anaitaka Greenland na Canada. Hebu nenda kajaribu kuangalia Greenland. Unajua ni kisiwa kikubwa, kisiwa kikubwa kuliko hata Tanzania. Yaani ni kikubwa, labda Tanzania inaweza hata ikaingia mara mbili. Na ukumbuke ninapoongelea kuingia mara mbili, kumbuka Tanzania tuna square kilomita za mraba 940,000 na pointi huko. Lakini hii Greenland sasa ni nini anachokitaka? Kwa sababu anachotaka Marekani ni kutaka kuwa super power. Na akiwa super power, yani aendeleze ule ubabe wake. Ndio maana ikabidi piga ua lazima wamlete Donald Trump, ndio mwenye uwezo wa kuyafanya haya yote, kwa sababu tumeingia kwenye ulimwengu wa multipolar system. Ndio maana yake. Ndio maana unaona tena anaitaka Canada. Ni mipango ambayo ilikuwa imepangwa. Huu ni mfano tunajaribu kukupa walivyo ma mastermind wa kupangilia matukio na kupanga mambo. Kwa sasa swala la kusema kuwa ni Mungu anawalipa, angewalipa endapo kama kungekuwa kumetokea hasara ya vifo watu zaidi ya 10,000 kwenye huu moto unaochoma majumba hapo Los Angeles. Kama nilivyokuambia, nyumba zile ni lazima zote ziungue, kwa sababu nyumba zile ni za mabanzi, ni nyumba za mbao. Ukipiga kiberiti nyumba ya mbao unategemea nini? Haya, mojawapo ya kitu nilichokuwa nimekiongea, kumbuka shirika la bima lilisema kuwa linaondoa watu watakaounguliwa nyumba, ili shirika la bima halitawalipa, kwa sababu ukumbuke kuna insurance. Umeona mtu, manake unapopata majanga kuna bima ambayo ndio itakusaidia kwenye majanga haya uliyoyapata. Lakini ili shirika la bima, kwa sababu walikuwa wanajua kinachoenda kutokea, na ndio maana hawa watu wakaacha, wakasema kuwa sisi hatutamlipa mtu yeyote fidia. Yaani kwa nyumba ikiungua hatutakulipa fidia. Kwa nini msinilipe fidia wakati mimi nimekuwa kwenye hilo shirika lenu na nimekuwa nikitoa fedha, nimekuwa nikiweka fedha ambayo ndio bima yangu, ndio insurance yangu? Inakuwaje? Kwa sababu walikuwa wanajua. Ndio maana unakuta katika matukio ya namna hii wakatengeneza sasa kuwa mpaka watu maarufu ambao na wao wako kule Los Angeles na wao wamepata hasara. Sababu ni zile zile nilikuambia, kwa sababu Wamarekani wanajaribu kucheza na akili za watu. Mfano, tarehe 20 kesho kutwa tu hapa tuna uapisho wa rais wa Marekani Donald Trump. Na ukumbuke Marekani wanapofanya kitu wanataka ulimwengu mzima uweze kuwajua au uweze kuwaelewa kuwa wapo na wanafanya kitu. Sasa tayari Marekani kwa imepoteza ushawishi, na hata hivi baada ya kumchagua Donald Trump kama rais wa Marekani ndio angalau watu wameanza kuisikiliza sikiliza sasa taarifa kutoka Marekani. Lakini kabla ya hapo akiwepo tu Joe Biden, watu walikuwa hawafuatilii habari kwa sababu Marekani ilikuwa imechujuka, ndio maana yake. Kwa sasa hapa kuna kuapishwa kwa Donald Trump tarehe 20 mwezi huu wa kwanza. Sasa huyu Donald Trump akiwa anaapishwa hii tarehe 20 mwezi wa kwanza, je, watu wakaeje kaeje hiyo kesho kutwa? Ndio maana ikabidi sasa tukio la namna hili liweze kupangwa ili kuirudisha Marekani kwenye chati ili watu waanze kuifuatilia tena. Ukumbuke Marekani ni watu tatizo, unajua sawa, wote tunaamini Mungu, Lakini sisi wengine waga tunaenda na jicho la mbali zaidi tu, yani tunatoka pale zaidi tukua, je, tuangalie ili tukio ni tukio ambalo ni Mungu kalipanga au ni tukio ambalo ni Wamarekani wenyewe wamelipanga. Ndio maana kwa hiyo huwa tunaangalia mbali zaidi. Sasa mimi katika kuangalia katika jicho langu la mbali zaidi, moto huu wa Marekani wameamua kuchoma jiji lao wenyewe. Na mwanzo kabisa, kama mnakumbuka, kuna mtu mmoja alikamatwa ambaye ndo alianzisha huu moto. Haya, yule mtu ameishia wapi? Na niliwaambia hapa kuwa moto una kawaida ya kusambaa kwenye nyumba ambazo ziko zimerundikana, lakini pale nyumba ziko mbalimbali, alafu katikati kuna mitaa ya barabara. Moto unatoka huku unahamia upande mwingine, unatoka huku unahamia upande mwingine. Ndugu zanguni, Marekani msifanye mchezo. Wale watu wanajua kutengeneza matukio, wanajua propaganda na wanajua sasa kwa nguvu alionayo Marekani, kwa uchumi alionao Marekani, kuchoma hizo nyumba unafikiri ni shida? Shida ingekuwa ni watu wameweza kufa, ndio hapo kungekuwa na shida. Yaani mimi msiniambie kuwa eti sijui ni Mungu ameamua kuchoma. Sasa nyumba za mabanzi zile, nyumba za mabanda zile, mnasema Mungu ameamua kuchoma kwa sababu analipiza kisasi. Angelipa kisasi tu, yaani tujue watu wamekufa. Yaani kama tungesikia huu moto wa Los Angeles watu wamekufa zaidi ya 20,000 au watu 50,000 wamekufa, tungesema jamani Mungu amelipa kisasi. Lakini ni magari tu yameungua na nyumba zimeungua. Sasa kwa Marekani ni nini? Nyumba ni nini kwa Marekani na uchumi mkubwa alionao? Magari ni nini kwa Marekani? Uchumi mkubwa alionao? Yaani kuna vitu vingine, hebu tujaribu kuwaza nje ya box. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Wale wanaotaka kuamini basi ndivyo hivyo, lakini tunaotumia akili tunaangalia jambo tunajua hapa ni Marekani mwenyewe kacheza michezo. Asanteni sana, ninawashukuru.